Na kwingineko, vikundi vya msaada na wazalishaji wa chupa za glesi vimeonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu ongezeko la matumizi hatari ya chupa zilizotumika nchini Kenya. Kwa mujibu wa mashirika ya haki za binadamu, ukusanyaji na uuzaji wa chupa za pombe zilizotumika bila kusafishwa ipasavyo unaleta hatari kubwa ya kiafya kwa watumiaji.
Mkutano na waandishi wa habari, vikundi vya uhamasishaji dhidi ya matumizi mabaya ya chupa na wazalishaji wa chupa za glasi walitoa onyo kuhusu hatari zinazowakabili Wakenya kutokana na ongezeko la chupa za glasi zilizotumika zisizo salama. Kwa mujibu wa vikundi vya haki za binadamu, kuna ongezeko la kampuni za kufunga chupa zinazokusanya chupa za pombe zilizotumika bila kufanya usafi wa kutosha. Mamlaka za ukaguzi zinadai ukaguzi wa lazima na wa wazi kwa kampuni zote za kufunika chupa ili kuhakikisha kufuatwa viwango vya usafi. Chupa zote zilizotumika ziwekwe lebo ya zilizotumika, adhabu kali na kufungwa kwa kampuni yoyote itakayobainika kuuza vinywaji katika chupa za glasi zilizotumika zisizo salama. Kampeni ya kitaifa ya kuelimisha umma kuhusu hatari za matumizi yasiyothibitishwa ya chupa zilizotumika. Sheria inayohitaji ufuatiliaji na uthibitisho wa kila chupa iliyotumika kabla haijauzwa. Chupa zinazotumika na umma zipatiwe usafi wa kina na usafishaji chini ya usimamizi wa KEBS kabla ya kutumika tena.
The Department of Health is aware of this, but there's nothing they're doing to help Kenyans. These bottles contains pathogens. These bottles are toxic, contain toxics. These bottles is unhygienic, and these bottles should be repackaged and taken to a company that is well established and licensed, a company that can crush them and bring more glass.
Wakili wa watumiaji wa bidhaa wamekashifu mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa KEBS na mamlaka za afya ya umma kwa kushindwa kushughulikia suala hili na kulinda umma dhidi ya hatari za kiafya.
And cullet is the also we use it as raw material for recycling, because we normally make the eco care for the environment. So we bring back to the company so that we can reuse it, and it's also economical for maybe oil as we are using in our furnace. So as you can see here, that is where the entry point from the washing center from cullet plant. We wash.
Afya ya umma ikiwa hatarini, vikundi vinavyohusika vinahimiza mamlaka kuchukua hatua haraka kabla hali haijazidi na kuwa tatizo kubwa la kiafya kwa taifa. Edward Nyamo, Runinga KU.